Story ndefu.
Watazamaji wa Wajina TV wanatambua ukarimu wa bwana harusi wa leo. Tunatamani tuambie mlikutana wapi, inawezekana mkutana chuo, inawezekana yani ilikuwaje ugumu na nini kuzungumza naye.
Kwanza cha kwanza tulikutania chuoni.
Okay.
Unaona? Mapenzi yanaanzia mbali. Mapenzi yanaanzia mbali. Tumefanya mambo yetu nikiwa naye huko huko chuoni.
Wanne.
Ndivyo ndivyo. Yaani hapa ndo nilipochafuka sana kwangu.
Leo ni Aprili 22 mwaka 2022, siku ambayo haswa ni ya maandalizi ya sherehe ya kijana ambaye anatarajia kufunga ndoa hapa katika kanisa la Roman Catholic. Niko Mwanza na hapa ni Ngoma B, almaarufu kama Ngoma B, na hii itakuwa ni harusi ya Bernard Pius, na tayari naona tayari kuna watu na nimewasili sasa hivi kutoka Kigoma mjini na nimefika hapa too late, lakini kuna baadhi ya watu ambao nimewakuta hapa wakiwa wanazungumza hili na lile. Unajua ndoa ndo kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha, na ndoa hutengeneza furaha. Ndoa ndio kiungo cha maisha. Tunaposema ni kiungo cha maisha ni kwa sababu ndoa ndio huleta viumbe wengine ambao wanaweza kajaza dunia, na hii ndio kusudi la Mr. Bernard. Na hapa tuko kwenye nyumba, mjengo mkubwa sana ambao unapatikana hapa. Kikubwa zaidi leo pia tutakuwa na bwana harusi kwenye exclusive moja kwa moja hapa Wajina Online TV. Nitakutembeza vizuri. Hili ndilo eneo ambalo anapatikana bwana harusi. Bosi, heshima yako bwana. Kwema. Nimeambiwa kwa tetesi ambazo nimezipata hapa wewe ni katibu wa sherehe.
Ndio.
Hongera sana. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Paulo John.
Mwalimu Paulo, wewe ni mwenyeji na mzao wa hapa Ngoma B au umetokea sehemu nyingine?
Mi ni mzaliwa wa wilaya ya Chato katika mkoa wa Geita, lakini niko hapa katika kata ya Ngoma kikazi. Ni mkuu wa shule wa Ipandikilo Sekondari.
Hebu tupe picha kwanza, sherehe unaionaje ikiwa ni siku moja kabla?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri. Maana mpaka sasa hivi kama mnavyoona vitu vyote vimeishafika katika eneo la sherehe. Sasa hivi tunaendelea na masuala ya mapambo ili sherehe yetu iweze kwenda vizuri.
Katika uchangishaji, wewe kama mwendeshaji wa vikao, ulichokigundua ni kipi hasa?
Mpaka sasa hivi wanakamati tunamalizia katika bajeti yetu ya uchangiaji. Maana kama mnavyojua bajeti tumeenda zaidi ya milioni 12. Lakini mpaka sasa hivi tu katika hatua nzuri, kwa hiyo hatuna changamoto ya aina yoyote ile.
Kwa mila na desturi za Usukumani huku, kuna ng'ombe wangapi wanatarajia kuanguka kesho?
Kwenye itakuwa zaidi ya watano kulingana na bajeti yetu tuliyoipanga.
Kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusu bwana harusi wa kesho?
Kwa kweli kwa huyu kijana jinsi alivyo, nadhani nikasema ni mtu wa kipekee sana kulingana na ukarimu wake, jinsi anavyoshirikiana na jamii. Ndio maana unavyoona wananchi kwa ujumla, wana kijiji wa hii kata ya Ngoma wameshirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono kijana wetu kulingana na heshima aliyo nayo na mwenendo mzuri katika jamii.
Mimi nasema kijana amefundishwa maadili kabisa ya Kitanzania na yuko tayari kwa ajili ya ndoa. Nimwambie tu kijana wangu kwamba yani awe aendelee kujiamini kama ambavyo familia inaendeshwa. Kwa hiyo yale mazuri aliyoyapata kwenye familia hii, nina imani atayaendeleza.
Okay. Unadhani kama Bernard atabahatika kupata watoto, ikiwa ni maombi yetu pia abahatike kupata watoto pengine mapacha na nini, ni silaha ipi ambayo anaweza kuitumia ili kuhakikisha kwamba watoto wake nao wanaweza wakamheshimisha kama yeye anavyowaheshimisha wazazi wake?
Cha kufanya ni kulinda ndoa yake, ndio cha kwanza, ndio maadili yanaanzia nyumbani. Kishamaliza hayo, baadaye mwongozo utakuja. Ndio.
Kuhusu maharusi wetu, tunatakia sherehe njema, wakaishi vyema kwenye ndoa yao, na Mungu awajalie watoto, familia nzuri. Ya kwangu ndio hayo.
Na kadri ninavyoona maandalizi ni makubwa, watu wanaendelea kuandaa. Hili ndilo hema ambalo linaandaliwa hapa, lakini pia kwa eneo linaonekana ni kubwa sana, kwa hiyo ni maandalizi ya kutosha sana sana sana. Hongera kwanza kwa kukuza kijana.
Nashukuru.
Nimeona sasa leo kijana, kesho tu atakuwa naye ni baba.
Ndio, nashukuru sana.
Tunatamani kupata maneno ya baraka kutoka katika kinywa chako, hasa kwa baharusi wa leo kupitia mic ya Wajina TV.
Sawa.
Una maneno gani ya kuambia maharusi wa kesho ambao pia ni watoto wako na umepata mtoto mwingine wa kike hapo kesho?
Mimi kikubwa kwanza ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili angalau basi aweze kuwabariki.
Sawa.
Kwanza tuweze kufikia siku ya kesho, na baada ya kufunga ndoa basi ndoa yao idumu na wamtangulize Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ndio.
Wewe kama mzazi umeiandaje sherehe hii? Unaiona kwa mapana gani?
Napenda kukuhakikishia kwamba sherehe ni nzuri, tumejiandaa vya kutosha, watu watakula, watakunywa, watacheza na watafurahi.
Sawa. Ukubwa wa sherehe ya kesho umetofautiana kwa kiasi gani na ndoa yako ambayo uliwahi kufunga katika ujana wako?
Aha. Kwa sherehe ya kesho ni funga mwaka, kwa sababu kwa maandalizi ambayo mimi nilifanya kwenye sherehe yangu na haya, kumbuka kwamba sasa mimi ni kama miaka 40 iliyopita tangu nifunge ndoa. Lakini kwa sasa hivi, kwanza wakati mimi nafunga ndoa, mambo kama haya ya televisheni, video na kadhalika hayakuwepo. Lakini inavyoona inakuwa ni ya kisasa kwa sababu tunaenda sasa na wakati. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema kwamba harusi ya kesho itakuwa ya funga mwaka. Ndio.
Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Umependeza, ni kama ishafika kesho kumbe bado.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Nimepewa maneno kidogo kule, wamesema tuna ng'ombe kama watano hivi wanatarajia kudondoka kesho.
Ndio, hiyo ni kweli. Kwanza sasa hivi ndio maana unaniona nilikuwa nazunguka zunguka, nilikuwa namtafuta Muislamu hapa ili angalau basi mmoja aweze kudondoka kwa sasa hivi.
Sawa.
Halafu sasa na kesho na kesho kutwa. Ndio. Kwa hiyo sasa tunaanza sherehe leo, kesho na kesho kutwa.
Aha.
Ni siku tatu.
Sherehe ya siku tatu.
Ni sherehe ya siku tatu.
Asante sana.
Nakuhakikishia.
Okay.
Karibu sana.
Tutaendelea kuzungumza.
Jisikie yuko nyumbani.
Asante.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Nakushukuru pia.
Asante sana.
Huyo ni mzazi wa bwana harusi wa leo. Umeweza kuyasikia maneno yake. Anabubujika maneno kweli kweli. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani sherehe inaenda kwa kubwa kubwa sana. Lengo langu hapa ninamtafuta bwana harusi kubwa ambao wameshiriki hapa, lakini pia ni ndugu wa familia hii, ni pamoja na Mheshimiwa Dasi wa Buhigwe. Kwanza big up sana.
Amina, asante sana.
Tumeona pledge zenu zinatisha sana kwenye group. Kwanza hongera.
Amina, amina sana.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba inaonekana familia hii ina watu wengi sana, ingawa sijajua kwa kiasi gani.
Kwa kawaida watu ni kweli wengi, lakini yote inatokana na kwamba wewe uko karibu kiasi gani na watu. Familia hii ni familia ya watu, inapenda watu, hata watu wanaipenda familia hii.
Ni sherehe ya mdogo wako au mjomba wako, ni nani?
Hapana, huyu mimi ni mtoto wangu, ni mtoto wa kakangu.
Wow. Okay. Kwa sherehe hii unaiona kwa ukubwa kiasi gani? Maana tumeona watu wamepledge wengi sana na watu wengi wanaonekana wametoka maeneo mbalimbali.
Sherehe hii ni kubwa. Kwa kawaida hii sherehe ni kubwa kwa sababu tunategemea kuwa na watu wasiopungua 1000 ambao tayari wana kadi na tunategemea watahudhuria.
Okay.
Sasa hizo ni kadi, yawezekana wakazidi 1000 ambao tumewapa kadi kwa sababu
Kama watu almost kama 1500. Tupe sifa ya kijana wako.
1500 naweza Kijana wangu mimi anaitwa Bernard Pius Masindi. Ni kijana ambaye ni mchapakazi kwa kweli, anajituma na ni mtu ambaye anaheshimu, ana heshima yake. Sasa kutokana na kuwa na nidhamu hiyo ndio inamfanya pia na watu pia wampende. Nidhamu yake, uchapakazi wake, utii wa majukumu yake, lakini pia anaheshimu sana muda wa kazi, ni mtu ambaye anajituma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kutokana na hizo sifa alizonazo na kuwa karibu na watu, kwa kushirikiana na watu, maisha yake yanaweza kuwa mazuri kadri atakavyokuwa anajitunza mwenyewe, hasa kwenye uwajibikaji.
Nashukuru sana kwa baraka zako.
Asante sana.
Kuja tuzungumze na bwana harusi wa leo.
Amina.
Okay. Tumezungumza na baba yake mdogo na ameweza kumsikia bwana harusi anazungumza zungumza na simu hapa na nini. Tunataka tuzungumze naye bana kidogo hapa. Nipate wasaa kidogo. Bwana harusi, tukaa kidogo tuzungumze ndugu yangu.
Niambie. Fresh.
Kwanza mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana Idi, unapata mwanga au tugeuke hivi? Big up sana.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard, wewe ni bwana harusi mtarajiwa, tunakuona kwanza the way umedress na nini na simu yako hapa mkononi. Kwanza mtu wa mwisho ambaye unaendelea kuwasiliana naye hapa ni nani?
Mtu wa mwisho ninayewasiliana hapa ni babangu wa ubatizo.
Okay.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unazungumza naye labda?
Niko nampanga panga tu mzee wangu, vipi kesho atanisimamia vipi mzee? Naona amenyoka vizuri. Ndio.
Amekubali.
Amekubali na mambo yataenda vizuri sana.
Bana, kesho ndo siku ambayo Unaenda kuvaa pete na unamvalisha pete mke wako mtarajiwa.
Ndio.
Kwanza umtambulishe kwa majina, lakini siku ya kesho unaiona kwa ukubwa gani?
Siku ya kesho kwangu kwa kweli kama ni Mwenyezi Mungu amenipanga, na pia amenipangia, yaani kwamba nitamshukuru sana. Ni siku ambayo naiona ni siku kubwa sana kwangu na ya furaha sana. Ndio.
Na mke wako mtarajiwa ni mzaliwa wa wapi?
Mke wangu mtarajiwa ni hapa hapa tu Mwanza.
Sawa.
Ndio.
Mwanza sehemu gani?
Ilemela Igombe. Ndio.
Tulikutana wapi? Tupe story kidogo.
Story ndefu.
Okay.
Story ndefu.
Tuambie kidogo tu.
Story ndefu.
Watazamaji wa Wajina TV wanatambua ukarimu wa bwana harusi wa leo. Tunatamani tuambie mlikutana wapi, inawezekana mkutana chuo, inawezekana yani ilikuwaje ugumu na nini kuzungumza naye.
Kwanza cha kwanza tulikutania chuoni.
Okay.
Unaona? Mapenzi yanaanzia mbali.
Sawa.
Mapenzi yanaanzia mbali. Tumefanya mambo yetu nikiwa naye huko huko chuoni. Tumemaliza chuo tukaja huku huku uraiani. Kwa kweli niendelea kuwa naye. Ni muda mrefu, pia ni story ndefu sana.
Kama miaka mingapi?
Kama miaka 5 hivi.
Bibi harusi wa leo, yani unamfahamu? Hem, tupe sifa zake, jinsi alivyo, ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, koje, tabia zake.
Kila sifa anayo.
Okay.
Kila sifa anayo.
Yani ni mweupe, ni mrefu, ni mweusi, ni kila sifa anayo.
Kila sifa anayo. Kila sifa anayo. Ufupi yupo, urefu yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba ni wa kimo.
Yani ni bibi harusi mwenye sifa zote.
Sifa zote anazo.
Ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya hasa katika siku ya kwanza? Ni kitu gani ambacho ungeweza kumpatia kama zawadi mke wako sasa baada ya kuwa amevalishwa pete na ni siku ya kwanza unaingia nyumbani kwako wewe na mke wako?
Basi cha kwanza tu nitamkabidhi kwanza jiko, na pia nitamfanyia biashara ambayo ni nzuri sana.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya magari.
Hongera sana. Na bibi harusi yeye anajishughulisha na nini?
Pamoja. Bibi harusi yeye anajishughulisha na masuala ambayo ya cherehani. Unajua sasa hivi ajira ni issue.
Yeah.
Kwa hiyo anajishughulisha na ajira ndogo ndogo. Ndio.
Tumeona sasa wazazi wako wamejitoa kwa hali na mali kukuandalia sherehe hii hapa Ngoma B, hapa Mwanza, na wanaonyesha kabisa kwa nia ya dhati kwamba wewe ni kijana fulani ambaye una tabia nzuri, wamekulea vizuri na nini. Unamwahidi nini mke wako?
Kwa kumwahidi mke wangu mimi nitamwahidi nitampenda sana. Hatimaye anaijua Mungu, lakini nitampenda sana. Hatimaye anaijua Mungu.
Kama mke wako anakutazama kupitia mic ya Wajina TV, ungependa umpatie watoto wangapi?
Taslimu yangu mimi kama watoto wanne tu.
Unamwambia nini bwana harusi wa leo?
Mimi namtakia sikukuu njema.
Okay. Wewe ni nani kwako huyu?
Kakaangu.
Wow, hongera sana.
Asante.
Tunampokea wifi, umejipangaje?
Nimejipanga kwa kumpa zawadi. Karibu sana.
Zawadi gani?
Tamzawadia mbuzi.
Hongera sana.
Nashukuru.
Kitu gani ambacho tukifahamu kuhusu bwana harusi wa leo?
Yaani hapa watu kwa kuniangalia tu hapa sijatupia. Hapa niko
Afu uko handsome.
yaani nipo kawaida sana. Kwanza hapa nilikuwa nimekuja tu ni kufanya fanya mambo hapa nini. Kwa hiyo nipo vizuri, lakini sijatupia kimavazi.
Kesho inakuwaje?
Kesho sasa hapa ni sijatupia, hapa ni unavyoniona hivi ndivyo ndivyo.
Kitupia, yani kesho kitupia.
Yaani hapa ndo nilipochafuka sana kwangu. Kwa hiyo hebu subiri siku ya kesho na watu wataona siku ya kesho nitaweka nini.
Okay. Bana mtazamaji wa Wajina TV, huyu ndio bwana harusi wetu wa leo, na kama ulivyoweza kumsikiliza, kesho ndo tunaisubiri, na sasa hivi ni saa 12 jioni, tunamalizia malizia jioni, kigiza kinaanza kuingia, na tumezungumza naye, umeweza kusikia, na ndio bwana harusi wa kwanza kuoa mwanamke ambaye ana sifa zote. Na hiki ndicho kitu kizuri sana ambacho nilitamani kukisikia kupitia masikio yangu, kwa sababu ukioa mwanamke ambaye ana sifa zote, maana yake una uwezo wa kumtunza, lakini pia utamwamini na utakuwa naye peke yake. Na hiki ndicho kitu ambacho ni faida hasa katika ndoa. Tumeona ndoa nyingi sana zimekuwa zikianza na kuparaganyika, ni kwa sababu watu wengi huwa hawajachagua vizuri. Uzuri wa bwana harusi wa leo amechagua vizuri, nami nampongeza na kumwombea pia katika ndoa yake iwe ndoa yenye mafanikio, baraka tele kama wazazi wake walivyoweza kuishi kwenye maisha yao. Tuko Ngoma B, drop comment yako hapo chini, tushauri, weka comment yako, kesho tunakuwekea sherehe yenyewe.
Na huyu ni bwana harusi. Bibi harusi je? Niko na Idi nyuma ya kamera.